Hey. Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest analysis both locally and globally, helping you to be updated with current news and also bring happiness to fans' faces. Follow us on all social media platforms and don't forget to subscribe, like and share our YouTube channel. Enjoy watching, and thus the biggest support we need.
Usidhani sisi pia usidhani hatujui sheria. Hata sisi tumejua sheria. Na kama tungekuwa tunajua hatujui sheria tungefika huku sisi pia mali tuko. So msitubebe ufala. Umesikia? OCS, usinibebe ufala, I myself, usinibebe ufala. I know your tactics and you're not going to succeed. I know all your tactics. I don't know whether Dave is arrested. I don't know. But I know he's not arrested. Let me assume. Now let me tell you. I want to know so many things here. What is really going on? Did they come to arrest Senior Dave? Did they come with the tactics to arrest Senior Dave? Or what is going on here? Unajua sisi kama Senior Dave's fans, Dave wanga fanyangi makosa. Sisi ndio tuna, we believe like that. Now let me tell you. Kwani Baba Kafue, nikikuja Kilifi unatuma mosquito. Nikienda Lamu unatuma mosquito. Nikienda Garissa unanitumia mosquito. Nikikuja Malindi unanitumia mosquito. Nikienda Kwale bado unatuma mosquito. Eh? Nikienda Mombasa unanitumia mosquito. Unanitakaje na mimi? Sasa niko Kilifi. Aya, mosquito ambayo ni kiuno yake ni kubwa. Okay. Can I tell you something here? Anaweka link hapo ya ile new channel. Go there and subscribe. Kindly. Kindly. With a humble request. Ile pale subscribe, okay? Na view. Usinienda tu subscribe bado mnajui una subscribe ya nini. Lazima uone uangalie una subscribe nini. Yeah. My good fans, let me tell you something here. If it's truly that Dave is arrested, now let brief that, alafu niende kwa topic nyingine. OCS ni mjanja. This guy called OCS ni mjanja. Why am I saying this? You know, this guy knows what Dave did for him. Amejua kila kitu. Na let me tell you, huyu jamaa angepatana na Dave hivi kwa sababu ni mtu ambaye ameshaua wengi. Sasa kuua Dave ingekuwa ngumu kwake. Lakini Dave is covered the blood of Jesus. Kuua Dave sio kuenda kutafuta mahindi upike githeri. No. You must follow procedure to kill Dave. It's not easy as such the way you think. Sasa wacha nikueleze, wacha nikueleze. This guy, nataka utege masikio. Now subscribe, like the video and comment. And like kama huja subscribe, subscribe, okay? Okay, wacha nikae sasa vizuri. Baba Kafue, kaa kando, usilete humbu. Okay. Sasa niko na mambo hapa. This guy knows very well what Senior Dave did for him. Amejua questions gani aliulizwa, amejua kila kitu Dave alimfanyia, amejua yeye. Amejua yale matusi Dave alimwambia akatusi OCPD. Amejua kila kitu. Sidhani ajui. Na ujue huu ni mkali. Ni ukiendelea. Huyu jamaa amejua without arresting Senior Dave akuwe kwa cell wakati yeye anaenda court, ako na nia moja, big main question. Amejua Dave will represent evidence and a court pale kwa magistrate. He knows that Dave is going to represent the evidence. Na kama amemshika, we have directors, akona evidence. Sisi wenyewe tuko na evidence. We can even upload, download those videos tumtumie Officer Dennis. Fred ako na evidence. Mahali ulisema mlipanga kumuua, kuangamiza Fred, na mahali alisoma ya kwamba uliua Banda.
Na questions ambayo ulikuwa unaulizwa pale wakati Dave alimanage kukunyima bunduki. Ulisema ulishaua watu 43. Sasa hiyo ndiyo unashika Senior Dave ili ukienda court asitamka hayo maneno, na hizo they are going to be recorded. Alafu unashika Senior Dave ili asipeane hawa ma IPOA more information about you. That's why you unashika Senior Dave. Kwa sababu umejua senior ndio ako na all everything. Yeye ndio ako the main cop. Yeye ndio ako na kila kitu, evidence yako, amekujua in and out. But I know Officer Dennis pia has some information. So wewe hapo unakanyaga live wire, itakuchoma mbaya sana. Stop stepping on live wire, ndugu yangu, utakufa vibaya. Don't step on a live wire, bro, kitakuramba. You are arresting Senior Dave to do for you, for him not to bring the evidence, to do away with the evidence. Sasa Senior Dave unashikia amefanya nini? Juu alikuuliza swali legit au unamshika juu alipewa bunduki? Jibu. I need you to give me one answer between those two. Unamshika kwa sababu alikuuliza swali ngumu hadi ukaporomoka ukasema kila kitu, ana unamshika kwa sababu Fred alimpea bunduki? If it is a matter of holding the gun, go and arrest Fred kama uko na nguvu. And if it is a matter of arresting him so that he cannot present the case, the evidence, mahali ulisema ushaua watu 43, then I'm sorry, because everyone has those link and that's all those evidence can present to court of appeal, because you know Mungu ako upande wa Senior Dave. You need to know that. You can't arrest Fred. Fred also can't arrest you, but the IPOA can arrest both of you. It's very interesting. Unakimbilia Senior Dave juu umejua Dave ni raia na ako na evidence, amejua ako na more information about you. Hiyo ndio maana unakimbilia kumshika, si ndio? And you are not going to succeed. Let me assure you of that. Ndugu yangu, hapo umekanyaga live wire. OCS, OCPD na kudanganya. Endo shika huyu kijana amejua mambo mengi sana kuhusu sisi. Eh? Ndio hiyo. And if this is a matter of Senior Dave holding the gun, shika Fred tuone kama wewe ni mwanaume ama tuambie Bravo anatoanga bunduki wapi? Who always give him a bunduki ya gun is a gaidi. It's just a raia like Senior Dave. Who always give him a bunduki? Sidhani sisi ni wajinga. Pumbavu zako.